Tunafahamu kwamba katika ziara zote za Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, ambapo wanapenda yeye kupita barabarani tena kwa kutumia magari, kila sehemu ambayo anasimama anasema, wateule wangu, watumishi wa umma, tatueni kero, changamoto za wananchi. Sasa One Stop Jawabu ni upendo wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa wanatemeke. Anawapenda wanatemeke na ndio maana siku zote anayazungumza haya. Sasa sisi kama wasaidizi wake na watumishi wa umma tumeona sasa tuwafate wanatemeke huko huko walipo, eneo ambalo wataweza kufika kwa rahisi zaidi. Nafahamu kabisa kwamba ni haki ya raia wa Tanzania kupata kitambulisho, na sasa imefikia hatua kwamba ukipata tu namba ile ya kitambulisho chako, hata kama kadi haijatoka, unaweza kuanza kuitumia katika mambo mbalimbali, sio kupata mkopo, sio kupata sijui nini. Nataka fursa hii wanatemeke wasiweze kukosa. Tumeshazungumza na mkurugenzi wa NIDA Dr. Kihaule na kwamba anatutengenezea, anatupa dirisha la haraka kwamba kwa wanatemeke waweze kupata kadi hizo. Kwa hiyo tumeweka mazingira kwamba ukifika pale, kwa sababu utaanzia kwa mtendaji wa mtaa atakuwepo pale, wakata atakuwepo pale, afisa tarafa atakuwepo pale, mkuu wa idara atakuwepo pale, mkurugenzi yuko pale, DC yuko pale, ukitaka kulipia sio NMB wako pale, CRDB wako pale. Kwa hiyo mambo yote haya nataka wanatemeke wasipate tabu, wakifika eneo moja waweze kupata huduma hii. Kama una namba utapata namba pale pale. Wale ambao wana namba hawana kadi, basi kadi zitapatikana pale pale. Lengo letu ni kwamba kila mwanatemeke, changamoto ambazo Mheshimiwa Rais katutuma, ambaye ana upendo kwao, na sisi tunatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa kusimamiwa na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Abubakar Kunenge, ndio maana ya One Stop Jawabu. Labda kwa kifupi ni kwamba tunaendelea kusherehekea maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ya kuwahudumia wanatemeke. Sasa mkurugenzi ameshazungumza mwenzangu, taasisi nyingi zitakuwepo pale. Kwa mfano tunafahamu sasa kwamba wanatemeke wanataka waangalie afya zao. Sisi tuna ngazi mbalimbali za kutoa bima ya afya, wataangalia afya na ofisi za bima zitakuwa ziko pale, zile za serikali na maeneo mengine mbalimbali waweze kuweza kuwasaidia. Lakini pia tutakuwa na watu wa BRELA kuhakikisha kwamba nchi yetu ifikie uchumi wa kati. Watu wanataka kuweza kufungua makampuni yao au kupata certificate mbalimbali, watakuja pale, BRELA atakuwepo. Tunafahamu kwamba tini ni haki ya kila Mtanzania, sio? Na tini inatolewa bure kabisa. TRA wapo, watakuwepo pale kutoa elimu na kuhakikisha kwamba wewe Mtanzania mwenye haki ya kupata TIN namba ya kwako na kufahamu mambo hayo unapata. Maana ukienda kule mtaani yawezekana wakwambia tini inauzwa. Tini haiuzwi, tini inatolewa bure na utaambiwa namna bora ya kuweza kuitumia tini hiyo kama Mtanzania. Kwa yote haya yatakuwa pale, NBC watakuwa pale, DCB watakuwa pale. Nikiwa na maana kwamba mashirika yote ya mabenki yatakuwa pale. Lakini pia yawezekana hujasajili namba yako ya simu. Kwa taasisi mbalimbali ya makampuni ya simu yatakuwa yako pale. Mkurugenzi kasema hili ni la kwetu sisi wote. Tumeamua kwamba sisi wasaidizi wa Dr. John Pombe Magufuli na wafanyakazi wetu hapa manispaa ya Temeke wanafahamu moyo wa Mheshimiwa Rais kutaka kwamba tuwahudumie Watanzania. Kwa hiyo hili ni letu sisi wote ambao tunamwakilisha Mheshimiwa Rais na wafanyakazi wa manispaa ya Temeke ambao wanamwakilisha Mheshimiwa Rais. Sisi tunawaambia na Temeke, sisi ni watumishi wenu, tuko pale kuweza kuja kuwahudumia ninyi. Yawezekana kuna kero zile mbalimbali ambazo zipo za ardhi ambayo ni changamoto kubwa sana katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo idara zetu zote kwenye manispaa zitakuwepo. Kwa upande huo tumeshirikiana na wanasheria wanaitwa mawakili wasomi. Maana ukizungumzia wanasheria lazima useme mawakili wasomi. Watakuwa wanashirikiana na idara yetu ya sheria ya manispaa ya Temeke. Kwa hiyo tumeshirikiana na TLS ile chapter ya Dar es Salaam ambao wao wana huduma zao wanazitoa wanaita pro bono. Kwa hiyo watawasikiliza watu wote ambao wanataka kupata msaada wa kisheria na wataweza, wanaohitaji maangalizo maalum watawachukua kuweza kuwasaidia, kuweza kuwasaidia kisheria hata baada ya One Stop Jawabu. Nafahamu kero za ardhi, nafahamu kuna mambo ya mirathi, watu wengine wanadanganya huko mtaani. Kuna msimamizi wa mirathi inaonekana kwamba huyu ndiye ambaye anatakiwa kusimamia mali ni za kwake, kumbe sio kweli, kwa sababu anaingiza kwenye utapeli. Kwa hiyo watu wetu wa TLS chapter Dar es Salaam watakuwepo pale kuweza kuwasaidia wanatemeke. Tutakuwa nao kuanzia 15 au watakuwa chini ya 15, 15 na kuendelea, wakishirikiana na idara yetu ya sheria ambayo wanafanya kazi vizuri vizuri sana. Upimaji wa afya pia utakuwepo pale. Nimezungumza hiyo, tumezungumza na watu wetu wa Profesa Janabi kutoka ile taasisi ya JK kwamba tunafahamu ni ghali sana kwenda kule, lakini sasa watawapima kuangalia afya za watu wetu wa Temeke Bila malipo pale pale. Yawezekana ukauliza, je, ikitokea wamepimwa kuonekana na ugonjwa wa moyo inakuwaje? Hilo pia tunachukua tulifanyia kazi kwamba wote ambao watapatikana na jambo lote kama wanaumwa ugonjwa wa moyo, tuone namna bora ya kuweza kuwasaidia. Kwa kifupi, serikali tunatoka ofisini tunakwenda kwenye uwanja kuweza kuwahudumia wanatemeke, na ni kuanzia saa 3 asubuhi kuanzia tarehe 14 mpaka hapo ambapo mkurugenzi alipoweza kutangaza tarehe 28. Kwa tunaanzia tarafa yetu moja ya Mbagala, baadaye tutahamia pale Chang'ombe, Mwembe Yanga, kisha kwamba watu wote wanapata hiyo huduma.